Mtu mwenye makosa atakapoona hali yake, atakapoona mazingira ya kesi yake ni magumu, yawaddu almujrimu, atatamani mtu aliyetenda makosa, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, lau ikiwezekana atoe fidia, ajikomboe na yaliyomkabili siku hiyo kwa kuwatoa wanawe. Bibanihi, watoto kule wametajwa mwanzo. Mambo yakeshamuia magumu, katumia dakika zake duniani, katumia dakika zake duniani kimakosa, hakuzitumia vizuri, mpaka mauti yamemkuta akiwa hana matayarisho na akhera yake. Anakaa barzakhi mpaka siku ya kuondoka hapo barzakhi, akifufuliwa anaona hisabu yake ni ngumu. Sasa tena ni fikra tu zinakuja kichwani ambazo hazina tija, haziwezi kuleta kheri yoyote. Atatamani hawa wanangu, kwa sababu wangu mwenyewe, nimpe Mungu hawa afanye anavyotaka. Hawa wanangu nimezaa, nimegharimia, nimelea, nimefanyaje, wanangu. Atatamani, si jambo linalowezekana, halimkiniki, lakini mtu atatamani lau yaftadi, lau ajikomboe min adhabi yaumiidhin, kutokana na adhabu itakayomkabili siku hiyo, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe. Hawatoi kikoa, amwambie Allah, hawa wanangu mwenyewe, adhibu hawa, mie uniachie nisalimike. Wa sahibatihi wa akhihi, na atatamani amtoe mkewe, huyu nimemuoa, nimeishi naye kala maisha yangu yote, nimemugharimia kweli kweli, huyu mke wangu, chukua huyu uadhibu, mie nisalimike. Hawa ndugu zangu, mimi ndo kaka mkubwa, lakini mimi nilikuwa ni kaka baba, mambo yao yote hawa nilikuwa mimi ndo nasimamia. Atatamani na watoto au ndugu zake awatoe. Waman fil ardi jamia, kama hao hawatoshi, atatamani na watu wote walioko katika ardhi wawe mali yake, amwambie Allah, chukua hawa adhibu, thumma yunjihi, kesha kwa kuwatoa hawa wengine yeye asalimike. Hapa wanakimbiana, lakini kila anayekimbia anatamani apate alternative ya tatizo lake. Tatizo lililonikabili nitalitatuaje? Nitasalimika vipi? Sasa aya hii ya Suratul Maarij, Allah anasema kama huku kasema watakimbiana, kule kasema yubasarunahum, yubasarunahum, wataonanishwa. Sasa vipi huku wanakimbiana na vipi wataonanishwa? Kwa sababu kuna adhabu zinampata mtu kwenye maisha ya barzakhi kwa makosa yake huko kaburini, lakini kuna adhabu utazipata za maisha yako ya barzakhi, na kuna adhabu zitampata mtu baada ya kufufuliwa kwenye uwanja wa mahshar. Mwingine pale pale tumesimama kwenye uwanja wana nafuu, na wengine pale pale tumesimama kwenye uwanja wanateseka. Katika jumla ya adhabu ndogo ndogo za mahshari kwenye uwanja wa Kiyama, kabla hisabu haijaanza, ni kufanyiwa yale mambo yanayokuzidishia tension. Yale usiyoyatarajia ndiyo utakayofanyiwa. Sasa kama utakuwa una zoezi umejipanga la kuwakimbia ndugu zako usionane nao, na pale pana mkusanyiko wa watu wote tangu mwanzo wa dunia mpaka mwisho, mkusanyiko wa watu ni mkubwa. Kama inatokezea katika kuhangaika hangaika, ukaja ukakutana na ndugu, ukasema la brother yule, ukaanza kujichimbia ugeuke, pengine huku unakogeukia unakutana na father huyo hapo. Kama utafanikiwa na yeye kumkwepa unakokwenda, unakutana na mwingine muhimu vile vile, wale ambao unaogopa wasije wakakufungulia kesi ya madai. Kitakachokufanya umkimbie mwanao We mwenyewe unajua kwenye uzoefu wako wa maisha, nilipewa amana hii na Allah, watoto hawa wamekuja duniani kwa kupitia mimi, nilikuwa nina dhamana ya kuwatunza, kuwaadilisha, wamjue Mola wao. Mimi niliwalisha vizuri, niliwavalisha vizuri, nikawasomesha elimu ya dunia, wakawa wakubwa, wakawa wafanya biashara. Habari za huku nilikuwa ninawajibika niwaadilishe, wamjue Mungu wao, sikufanya. Kukosea kwake huyu mwanangu na mie nilichangia kwa kutokuwajibika kumlea vizuri. Hali ya leo akiniona huyu atanidai, baba ulinilisha, ulinivisha, lakini habari hizi hukuniambia hata siku moja, hukuniamrisha jema, hukunikataza baya. Hichi ndo kitamfanya baba amkimbie mwanawe. Na mtoto naye kwa upande wake atakumbuka, keshasikia mawaidha mengi duniani. Sasa ugumu wa siku ile atasema, hapa nikionana na mzee mimi nilimfanyia khiana kwenye mambo, haki zake za msingi. Akiniona baba atanifungulia kesi ya madai, atanizidishia matatizo haya nilionayo, sijui nitanasuka vipi. Alafu nikimuona na yule akiniona hapa atakuja kuanza kufungua kesi ya madai ili yeye apate wepesi. Si ndo kama hivyo, anatamani hata mtoto atoe, na mazingira ni magumu. Kwa hiyo hichi ndicho kitakachofanya watu wakimbiane. Utamkimbia mama, utamkimbia baba, utamkimbia ndugu, utamkimbia mke, utamkimbia mume, kwamba yale ya kule hapa duniani mlipoambiwa mjitayarishe, muliyapuuza, hamkuyatayarisha. Ukishaona mambo kule kwa uhalisia wake, utakumbuka wapi ulipoharibu. Sasa ukikumbuka ndicho kitakachokutia wewe presha, ukaanza sasa kubabaika. Lakini kwa watu wa kheri walofuata utaratibu, yote hayo hayawafiki. Yule mujrimu ndo aliambiwa huko atakuwa na kazi ngumu. Mujrim ni mtu aliyefanya jarima, na jarima ni kosa la makusudi. Unajua hili kosa ukafanya kwa raha zako mwenyewe, ukaenjoy maisha, ukawa unajali sana pesa, maisha mazuri, nyumba, kujenga, kufanyaje, masala ya ibada ukadharau. Leo una furaha, furaha yake ni mpaka siku mauti yakikufika tu. Yakikufika mauti unaona reality, na wakati huo utakapoona reality huna nafasi tena ya kusema nimetubu au nitakithirisha ibada. Huo ndo wasifu wa matokeo ya mtu ambaye hakufanya vizuri kwenye maisha yake ya mtihani. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, pana jambo linaloshughulisha kwa kila mmoja miongoni mwao siku hiyo, hataki kuongezewa na jambo linalomuhusu mwingine. Likulli insani minhum, pana kwa ajili ya kila binadamu miongoni mwa watu. Fi dhalika alyaumi alasibi, kwenye siku hiyo ambayo ni ngumu, patakuwa pana sha'nun yushghiluhu, pana jambo linamshughulisha mtu, na mwenyewe keshaliona ni kubwa, si saizi yake, hana uhakika wa kusalimika, kwa hiyo hataki aongezewe na kesi nyingine. Sha'nun yushghiluhu an sha'ni ghairihi, mtu ana jambo linamshughulisha, hataki kushughulishwa na jambo la mwingine. We umeamka nyumbani, ushaulizwa asubuhi ulipotoka, sasa mchana shauri gani? Huna shilingi mfukoni, unawaambia nisubirini nirudi. Lakini umetoka nyumbani, anakupigia mwingine simu, eh bwana, mambo yangu leo hayajakaa vizuri. Angalia unavyokasirika, yangu mie hayajakaa vizuri, alafu na huyu ananidai. Au haya pia hayamo kwenye uhalisia. We siku hiyo mambo yamekupiga chenga, lakini na mwingine yamempiga chenga, anasema hebu nitake msaada kwa fulani. Sasa mimi nyumbani sijaacha kitu, huyu na yeye ananiambia hana kitu, kwa hiyo sote hatuna kitu, tufanyeje? Kwa hiyo na akhera mambo ndio yatakuwa yako kama hivyo. Fa innahu, hakika ya binadamu siku hiyo, la yufakiru fi siwa nafsihi, Hana nafasi ya kufikiria jambo la mtu mwingine zaidi ya kufikiria nafsi yake mwenyewe tu. Vipi nitanasuka na mashaka haya? Vipi nitasalimika? Na kama hukutafuta salama hapa duniani, ukishafumba jicho mauti yamekukuta, huna chansi nyingine tena ya kurekebisha. Ni hapa duniani. Umejisikia umefanya makosa mengi, tubu kwa Mola wako, umuahidi sirudii tena, na ujirekebishe ili umalizie vizuri. Unayoyajua ni ya kheri, yani ya faida, hiyo faida ndio inayotakiwa, hiyo thawabu ndiyo inayotakiwa. Watu wanadunduliza khairati ili zikija kupigwa thamani siku ya malipo awe anajua kashika nini. We unadharau kila jema hufanyi, unaendekeza starehe tu na kujikimu kwenye yale ambayo yamo kwenye matamanio yako. Sasa kila mtu siku hiyo atakuwa kwenye wakati mgumu, kashughulika vipi nitasalimika mimi nafsi yangu. Hataki kutumwa au kushughulishwa na jambo la maslahi ya mtu mwingine, hata kama ni baba yake mzazi au mama yake mzazi au mwanawe mwenyewe au mkewe au mumewe. Kila mtu atakuwa anapapatua kivyake. Sasa hapo kwenye yale majukumu umeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa wewe mwanamume, mume, hukuchukua nafasi yako ya kawama, ukazembea kwenye mengi kuhusu kumsimamia au kumwongoza mkeo, utamuogopa siku hiyo kuonana naye. Na mke naye kaambiwa masulatun an baiti zaujiha, atakwenda kuhojiwa kuhusu management ya nyumba ya mume wake. Atayajua mengi maudhi aliyoyafanya kwa mume wake, hatotaka aonane naye, atasema huyu ataclaim leo, atanifungulia madai. Kila mmoja atakuwa yuko busy kutafuta namna gani atasalimika, na haipo hiyo namna ya kusalimika madamu huku kwa kujisalimisha hukufanya vizuri. Kama umeenda na makosa yako, we usikilize kesi tu, yakikutia hatiani huna salama. Hata innal anbiya, hata wale mitume pia wateule wa Allah salawatullahi alaihim, amani ya Allah iwe juu yao. La yaqulu, kila mtume atakuwa anasema, la yaqulu alwahidu minhum, kila mmoja katika mitume atakuwa anasema yaumaidhin, siku hiyo, nafsi nafsi nafsi. Na yeye ni kiongozi katumwa kwa umma wake, na yeye pia siku hiyo kwa uzito wake atakuwa anaangalia usalama wa nafsi yake tu, kwa sababu nasabu tumeambiwa zimekatishwa. Hakuna uhusiano wa rais na raia wake kule, au mfalme na taifa lake, au jenerali wa jeshi na askari wake, au baba na watoto wake, au mume na mke wake, au wake zake. Hamna hiyo mazingatio hayo, hakuna. Tunapokwenda kule, kila mtu ana kesi yake individual yake mwenyewe. Walamma bayyana taala, na baada ya kubainisha Allah kwamba likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, ametubainishia hapo Allah halul qiyamati wa ahwaluha, hali ya siku ya kiyama na vitisho vyake. Hiyo siku ni ngumu, inatisha. Baada ya kutupa wasifu wa siku ya kiyama, Allah bayana baadaha, amebainisha baada yake hala nasi wa inqisamihim fi dhalika alyawmi, hali ya watu itakuwaje na watagawanyikaje siku hiyo. Ila suadain wa ashqiyain, watagawanyika watu makundi mawili, waliofanikiwa na waliokuwa hawakufanikiwa, wema na waovu. Wamepewa kipindi kidogo cha mtihani kwenye umri wa maisha ya dunia. Aliyejitahidi akafanya sawa atakuwa mina suadai, ni katika watu wema, mambo yake mpaka huko yatakuwa ni nafuu tu. Lakini aliyekuwa hakutumia vizuri umri wake wa duniani, kaenda nje ya utaratibu, tagha, aliyetoka kwenye utaratibu, fahuwa minal ashqiyai, atakuwa ni katika watu waovu. Kwa hiyo hapa ndo tupo kwenye uwanja wenyewe wa mtihani.
Kuna wanaoondoka wamefaulu na kuna wengine wanaondoka wamefeli hapa hapa duniani. Ukiondoka na failure hiyo unaenda nayo mpaka siku hiyo. Hapa duniani si mahala pa kupafanyia dharau. Unatakiwa uwe busy kufanya ambayo yatakufaa baada ya kuondoka hapa. Faqala, akasema Allah mtukufu, fi wasfi suadai, katika kuwasifia watu wema. Watagawika watu siku hiyo makundi mawili, suada wa ashqiya, wema na waovu. Faqala fi wasfi suadai, kwa hiyo Allah amesema maneno ya kuwasifia au kutupa wasifu wa watu wema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Amesema wujuhu yaumaidhin musfira. Wujuhun yaumaidhin, ai maana yake wujuhun fi dhalika alyaumi, kuna nyuso za watu wengine kwenye siku hiyo musfira. Musfira maanahu mudhiatun mushriqatun, zitakuwa zina nuru, zinamemetuka, zinang'ara. Min albahjati wasururi, kwa sababu ya ule uchangamfu wa furaha aliyoyafanya duniani. Kaona ishara ya kwamba yamemtoa, kafanya vizuri, yamekubaliwa, yeye yuko katika watu ambao wamefaulu, basi atakuwa na furaha itakayomfanya kuonekana uso wake ni mtu mwenye maisha. Uso ndo mapokezi, unaakisi hali ya mtu alivyo moyoni. Ukimwona uda, mbona umefurahi hivyo leo mwenzangu? Kafurahi. Furaha inaonesha usoni. Mbona kama una maumivu fulani? Uso unaonyesha huyu anaugua, ana maumivu. Mbona umekasirika hivyo? Uso unaonyesha jamaa leo kakasirika. Mbona una hasira? Sasa wasifu wa watu siku hiyo utakuwa una determine huyu ni mtu wa aina gani. Sasa kuna nyuso za watu wema zitakuwa zinaonyesha ishara ya mafanikio. Jamaa ana maisha, yuko vizuri, ana furaha inayofanya uso wake uonekane umechangamka, unang'ara kwa sababu ya furaha. Kafanikiwa, kaishi kama walivyoishi wengine, lakini alijituma kufanya yatakiwayo na mpaka kaondoka duniani akapasishwa, kaondoka, kafanya vizuri. Alama yake itaonekana usoni baada ya kufufuliwa. Wujuhu yaumaidhin musfira, yani maana yake wujuhum fi dhalika alyaumi, kuna nyuso nyingine kwenye siku hiyo, mudhiatun, zitakuwa zinang'ara, mushriqatun, zinamemetuka, zinatoa nuru, min albahjati wasururi, kwa sababu ya kule kuchangamka, kuridhishwa na matokeo, ambao kuridhishwa huku kunamfanya awe na furaha. Uso unakuonyesha huyu mtu yuko sawa, kasalimika. Dhahikatun mustabshira, nyuso za watu hawa zitakuwa, yani wenyewe wenye nyuso wanacheka. Siku ngumu, lakini wao wanacheka na wanabashasha, wana furaha. Kama mitihani yetu ya shule tu, nasoma shule, somo kwa mfano la sayansi, biolojia, mwalimu wetu ndo yule yule mmoja. Darasani tulikuwa tunahudhuria sote na tunaambiwa tangu mwanzo wa mwaka kutakuwa kuna midterm examination, msipuuze kufanya homeworks, msipuuze kufanya revision, msipuuze kusoma soma vitabu. Na wakati mwingine mwalimu hukufanyieni favor akakupeni mitihani iliyopita. Wenzenu walifanya mitihani, maswali yalikuwa hivi, munaandaliwa. Pamoja na juhudi zote hizo, siku ya mtihani ukija, mwingine kapata 95, mwingine 75, mwingine 65, mwingine 20, mwingine 0. Na mwalimu kwa hasira yake 0 lile analifanya lina macho, masikio, pua. Sasa wote tulikuwepo darasani, Na wengine si watoro hivyo, wanakuja kila siku, lakini siku ya mtihani anapata zero. Na akhera itakuwa hivyo hivyo. Duniani tumeletwa sote, yanayotakiwa kufanywa hapa tunaambiwa sote, lakini kwenye utendaji tunatofautiana, maksi tutapitana. Kwa hiyo kuna watakaofaulu na kuna watakaofeli. Kufaulu na kufeli ni natija, matokeo ya juhudi ya mtu mwenyewe. Hivi ndo alivyojichagulia. Kile cha kujitayarisha yeye wala hakukijali, kafanya ya kwake mengine. Kile cha kutahadhari hiki kibaya pia hakujali, yeye kafanya, kwa sababu watu wengi wanafanya na yeye akawa ni miongoni mwa wengi. Sasa kuna nyuso za watu siku ya Kiyama zitakuwa zinaonyesha ni nyuso za mafanikio. Dhahikatun mustabshira, wenye nyuso hizo watakuwa wanacheka na wanabashasha, wana furaha. Farhatun ni nyuso za watu wenye furaha. Masrura, sururu na farha ndo hiyo hiyo, ni furaha tu kwa Kiswahili. Wataonekana ni watu wenye furaha japo wako kwenye siku ngumu. Na darasani ndo hivyo hivyo, mtu aliyefanya vizuri kapata 100, kapata 95, ile karatasi yake ya maswali ya mtihani anaiacha juu ya meza, anatiritiri darasani, anapiga miunzi. Fiu, fiu, fiu. Watu wanakuja kuangalia, sasa huyu jamaa kichwa hatumwezi, 100 hii. Lakini darasa hilo hilo mwingine mwambie, hebu nione karatasi yako, inakuhusu nini? Kumbe kapata 0. Anakasirika. Kumuomba tu nione mwenzangu umefanyaje, mgumu hatoi. Lakini aliyepatia ana furaha, anafarijika hasa kuona umeichukua ukaangalia, alafu katikisa kichwa, ah, jamaa huyu si mwezi. Na akhera ndo hivyo hivyo,